Kulikuwa na upepo mwanana uliovuma kutoka magharibi, ukitikisa matawi ya miti iliyosimama kwa unyenyekevu katika kijiji cha Mnase, mkoa wa Dodoma. Hassan, mvulana wa miaka 13, alikuwa amemaliza mtihani wake wa darasa la saba na alikuwa tayari kutumia likizo yake kwa jambo la maana. Baba yake, mfanyabiashara wa ubuyu, alimpa wazo la kuungana naye katika safari ya kununua ubuyu kijiji cha jirani, wakiamini kuwa kazi hiyo ingemfundisha thamani ya bidii na uaminifu. Safari yao ilianza alfajiri, wakiwa na magunia matupu na matumaini tele. Njiani, baba alimfundisha Hassan kuhusu subra na jinsi biashara inavyotakiwa kuendeshwa kwa uadilifu. "Mwanangu, Muislamu anatakiwa kuwa mkweli katika biashara yake, asihadae wala kudhulumu," alisema baba yake kwa sauti yenye utulivu. Walipofika kijijini, walikutana na rafiki wa baba, Bwana Rashidi, ambaye naye alikuwa na mtoto wake mdogo. Waliweka kambi porini, wakitengeneza hema la muda na kuanza biashara ya ununuzi wa ubuyu kutoka kwa wakulima wa eneo hilo. Maisha ya kambi yalihitaji ustahimilivu. Mstari wa usiku ulikuwa wa baridi kali na mchana ulikuwa wa jua kali. Lakini Hassan alifurahia kujifunza kutoka kwa baba yake jinsi ya kuchagua ubuyu bora na kushughulika na wanunuzi kwa uadilifu. Baada ya siku chache, mzigo wa kwanza ulipokamilika, baba yake aliondoka kwenda kuuza ubuyu Dodoma mjini, akimwacha Hassan na Bwana Rashidi pamoja na mtoto wake. Ilikuwa ni mara ya kwanza Hassan kubaki kambini bila baba yake, lakini alijipa moyo kuwa ilikuwa sehemu ya kujifunza maisha. Alijikumbusha maneno ya baba yake, Muislamu anatakiwa kuwa na tawakkul, kumwamini Allah katika kila hali. Baba aliporejea, Bwana Rashidi naye alikuwa tayari na mzigo wake, hivyo akaondoka kuelekea Dar es Salaam. Hassan alibaki na baba yake pekee wakisubiri kukamilisha mzigo mwingine. Walipofikia saa 6 mchana siku iliyofuata, baba alipata wazo la kuupeleka mzigo huo mjini na kurejea haraka. Hassan alikubaliana naye bila shaka, akimwamini baba yake kama kila siku. Lakini usiku ulipoingia na baba bado hajatokea, Hassan alianza kuhisi woga. Alisali rakaa chache akiomba ulinzi wa Allah, kisha akaingia ndani ya hema kupumzika. Ilipofika saa 6 usiku, sauti za mtu zikavuruga usingizi wake. Aliinuka polepole, moyo ukimdunda kwa hofu. Alipochungulia nje, alimwona mzee mmoja akikusanya unga na maharage yao kwa haraka, akionekana mwenye njaa na hofu. Kwa ujasiri, Hassan alimkabili na kumuuliza, "Mzee, unachukua chakula chetu kwa ruhusa ya nani?" Lakini badala ya majibu, mzee huyo alianza kumzomea kwa lugha ngeni. Ghafla, alichomoa panga na kumkata Hassan mguuni kidogo, kisha akarusha panga kuelekea tumboni mwake na kumjeruhi. Hassan alipiga ukelele wa maumivu, lakini hakuna aliyesikia. Mzee yule alitoroka gizani na Hassan akajivuta hadi ndani ya hema, akijaribu kuzuia damu isivuje sana. Alipofumbua macho asubuhi, damu ilikuwa imejaa chini yake. Muda mfupi baadaye, baba yake aliwasili na kumkuta katika hali hiyo. Alipigwa na butwaa, akamchukua mwanawe haraka na kumpeleka hospitalini umbali mrefu kutoka hapo. Hassan alimtazama baba yake kwa macho yaliyojaa uchungu, lakini hakusema neno. Alimkumbuka Mtume Muhammad SAW aliyesema, subira ni nuru. Baada ya matibabu, baba yake alianza kufanya uchunguzi ili kumtambua mhalifu. Kwa msaada wa wenyeji, walimkamata mzee huyo na kumpeleka polisi. Alipatikana na hatia na kutozwa faini ya shilingi 400,000 kama fidia kwa madhara aliyomfanyia Hassan. Baada ya wiki chache, walirudi kambini kuendelea na biashara, lakini safari hii baba alichukua tahadhari. Hakumwacha Hassan peke yake tena. Kila alipohitajika kuondoka, alihakikisha mtoto wake analala kwa jirani wa mbali. Lakini usiku mmoja, baba alipokuwa ameenda mjini kuuza mzigo, Hassan aliamua alfajiri kurudi kambini kuangalia hali ya mambo. Alipofika, alikuta hema lao limeteketezwa kwa moto. Aliinamisha kichwa chake na kujiuliza, ni nani anayenionea chuki kiasi hiki? Baada ya uchunguzi wa baba yake, ukweli ulidhihirika. Yule mzee aliyemshambulia alikuwa amekuja kulipiza kisasi baada ya kufungwa. Aliamini kuwa Hassan na baba yake walimfedhehesha mbele ya jamii. Polisi walifanya uchunguzi mpya na hatimaye mzee huyo alikamatwa tena na kuhukumiwa kifungo. Safari hii Hassan na baba yake walihitimisha biashara yao mapema. Walijifunza kuwa duniani kuna watu wema na wabaya na kwamba ni jukumu la kila Muislamu kusimama na haki. Waliamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye subra. Quran 2:153. Walirudi nyumbani, mioyo yao ikiwa na mafunzo makubwa. Hassan hakusahau maumivu aliyoyapitia, lakini alifahamu kuwa hiyo ilikuwa sehemu ya safari yake ya ukuaji. Alijifunza kuwa ujasiri hauko tu kwenye nguvu za mwili, bali kwenye uthabiti wa moyo na imani thabiti kwa Allah.